Wametoa kilio hicho mbele ya naibu waziri wa maji Kundo Mathew wakati akikagua utekelezaji wa miradi ya maji inayoendelea kwa sasa katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga.
Maji ya chumvi ya visima. Twapata maji ya visima au bwawani. Tulikuwa tunatembea umbali wa kilomita 2 kufata maji. Twashukuru kwa hivi sasa huduma ya maji imetufikia karibu, tunashukuru. Changamoto yetu kubwa ni shida ya maji. Maji tulikuwa tunapata usiku.
Isitoshe, kina mama wanaumia sana, wakazi wa Kilapula. Tuliekewa mabomba ya maeneo ya mitaa, tulikuwa tunapata maji. Sasa tuna zaidi ya miezi 4 ama 5 hatupati maji. Kina mama wanateseka. Sasa wanapoteseka kina mama, hata sisi kina baba tunateseka.
Nimechoka, nimechoka kwa haya maji. Kila kitu maji. Mimi ni mama lishe jamani, napata tabu na maji.
Tunateseka kwa muda mrefu. Wewe enda kisimani, uenda tafuta maji, wakaa mpaka wachoko, ukija nyumbani wagombeshwa. Umeenda kwenye mambo yako. Lakini yote tumevumilia. Leo tunamshukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atubariki. Na yeye pia azidi kumpa uwezo na azidi kutuendeleza, kwa sababu hapa bado hatua ni ndefu. Kuna huko mbele huko bado hatujafikiwa. Kama mimi tawi langu bado halijapata maji. Mimi ni balozi shina namba A Majengo. Bado sijapata maji. Kwa hiyo nalia bado.
Asubuhi anakuletea maji saa 6, saa 7 na ndoo moja shilingi 500. Kila wageni wakija hapa huwa binafsi najitoa najieleza. Mkuu wa wilaya ni shahidi alivyokuja hapa, nimelia nikamwambia mkuu wa wilaya tusikilize kero yetu ya maji, tunaumia. Binafsi kijiji cha Jari, kwanza vitu vingi tumenyang'anywa, dispensary tumekosa, shule tumekosa, hata maji pia. Jamani, kwani iwe hivyo? Tumemkosea nini Mungu? Leo naibu waziri umekuja, naona kero yangu tatatua. Hatuna bomba hata moja, hatuna maji. Tumekubali hata maji yaje ya luku, tuko tayari. Tumeshakwenda mpaka kituo cha maji pale Kanyageni, tukaenda kuuliza, tukaambia tutapewa gharama mwezi wa 9, mwezi wa 7 mwaka jana. Mara kikao kikaitishwa pale kijiji cha Dari kwamba tumepata wafadhili na hela imekuja, msihangaikie maji. Lakini mpaka leo mwaka umekuja tena wa pili, hakuna maji.
Moja, hivi huu mradi wa maji unaishia hapa hapa au utaenezwa vijiji vyote? Moja. Ya pili, isije ikawa kwamba hapa ndio mwisho, ili watu tukadanganywa kwamba wala msio na wasiwasi maji yanaendelea, kumbe yakaishia hapa hapa. Hizi ni mbinu, maana tunajua kipindi cha uchaguzi watu wanakuwa na maneno matamu sana. Kwa kweli tuseme ukweli, tumuogope Mungu. Kama tunamuogopa Mungu, tuwe wa kweli. Tumeshadanganywa mara nyingi kwa swala hilo. Kila kitu barabara tutawaletea, msio na wasiwasi. Hakuna. Mwaka unaisha mpaka mwaka tena wa uchaguzi tunakuja kudanganywa. Sasa wananchi tumeamka, msitegemee kura kwa njia hiyo. Muhesabu kwamba kama mkutekeleza masuala hayo mna sifuri. Hiyo tuambizane ukweli, tusifichane. Si umesema ukweli na uwazi, tuseme ukweli. Mi naomba sana viongozi mliopo, siasa imekuwa ndiyo kazi, kazi imeingia kwenye siasa, kazi haifanyiki. Mara nyingi swala la kutekeleza imekuwa shida. Sasa tubadilike, maana mnasema kasi, tunakwenda kasi, kasi hiyo tunataka tuione, wananchi wa Kilapula yote mpaka huko Ngomeni kote tuone hiyo kasi pamoja na barabara. Kama hamna hizo kasi, msitegemee kwenye uchaguzi kwamba mtachaguliwa. Sipigi kampeni, naomba mwelewe hivyo, naongea ukweli. Asanteni.
Na hapa mkuu wa wilaya ya Muheza Zainabu Abdalla ametumia nafasi hiyo kumwomba naibu waziri wa maji kuwa wananchi wa Kilapula wahudumiwe na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tanga UWASA ili wawe na uhakika wa kupata maji muda wote.
Wenzetu wa Tanga UWASA wanahudumia mamlaka ya mji mdogo wa Muheza ambayo ina kata 6, ambao moja ya kata hizo ni Ngomeni, ambao ukitoka hapa Mlingano unaenda kata ya Ngomeni. Kwa hiyo pale wameweka boosting station kwa ajili ya kusambaza maji Muheza mjini.
Lakini hii kata inayoitwa Mlingano, eneo hili la Kilapula iko katikati hapa, inahudumiwa na RUWASA. Na ukiangalia chanzo kikubwa tunachokitegemea cha maji kinatoka Tanga UWASA. Kwa hiyo mimi nikuombe, ikikupendeza, Tanga UWASA wapewe jukumu la kuhudumia eneo hili.
Ndipo majibu ya serikali juu ya utatuzi wa changamoto ya maji kwenye kata ya Mlingano eneo la Kilapula wilayani Muheza yanatolewa na naibu waziri wa maji Kundo Mathew.
Maji ni afya, maji ni uchumi, maji ni diplomasia, maji ni ndoa. Maji ni watoto wetu kupata afya njema na kwenda kupata elimu. Chanzo kitoke mamlaka, lakini msimamizi awe RUWASA. Kunakuwa na mwingiliano ambao hauna tija. Nafanya maamuzi hapa, ninawaelekeza Tanga UWASA, narudia, ninaelekeza Tanga UWASA kuanzia leo mtahudumia kata hii yote kuanzia leo. Kuanzia leo. Na RUWASA kuanzia leo mnasalenda, kata hii itakuwa chini ya Tanga UWASA.